Na wakina Esther na kwanza Violea na bidii sana na kuungachea na wengine ni nani yule bwana yake huyu, kuna mwingine hapa nimemwona akicheza cheza hapa, bwana yake ambaye haji kanisani siku hizi alipata kazi ambayo haina hofu. Yuko wapi? Oh, huyu hapa. Haleluya. Na wengine wengi, lakini wale wengine ni kunichafua. Wewe chafua mpaka mwisho wa utajichafua mwenyewe. Endelea mwanangu, hiyo kazi ni nzuri. Usiwache kunichafua kwa mitandao. Ndio unanipatia jina zuri. Hata yule ambaye hanijui atataka kunijua. Atanifuatilia vizuri mpaka kwa YouTube. Kwa hivyo pia hiyo ni ibada. Na usifikiri tunakasirika sisi. Wewe endelea. Kama uko hapa, kama hauko, kama utapeleka ujumbe huko kwingine, wewe peleka. Na tena ni sifa nzuri sana, maana wewe ni pastor wa kusambaza hizo. Na Mungu atakubariki, atakupatia kanisa. Pia utakuja kuyaona hayo. Amen. So vitu kama hivyo. So usimwibie Mungu. Biblia inasema toa sadaka iliyo kamili. Lakini kama una mtu ambaye anatoa sadaka iliyo kamili, hata anapotoa ile 50 haikunji mpaka nani? Ni treasure. Anapoifungua inakatika. Maana ni mwizi. Yaani kuna shilingi 50 inaweza kunjwa. Yaani 100. Alafu jifunze kwamba Mungu akikuongezea usiweke target ya sadaka. Unajua kuna watu wameweka target ya sadaka kwamba kila Jumapili nimeweka 100 ya sadaka. Kila Jumapili nimeweka 200 ya sadaka. Kila Jumapili nimeweka shilingi 50 ya sadaka. Kila Jumapili nimeweka shilingi 10 ya sadaka. Kila Jumapili nimeweka shilingi 20 ya sadaka. Kila Jumapili nimeweka 500 ya sadaka. Mungu akiongeza, ongeza, hazitapungua, zinazidi kuongezeka. Maana maandiko yanasema kipimo kile unachopima ndicho unapopimiwa. Kama unapima shilingi 10, inakuja hiyo. Hata ukifungua biashara utafungua inaenda, anasema wewe ni wa shilingi 10 kanisani. Inaletwa hiyo. Tena utaikula ikifika siku ya kanisa imebaki shilingi 10. Amen. Yeah. Hata ukifungua kazi ya viazi vya tamu, sijui viazi mchicha, sijui viazi gani. Kila kama wewe ni mwizi. Wewe unaona hawa waizi wameiba pesa ngapi? Ushawahi kuona wana shukrani? Wewe umeibia Mungu, unaona shukrani? Kuna watu nilisema juzi hapa JERUSALEM kuna watu wengi wametendewa, lakini hawaoni kile walichotendewa kwa sababu kile wanachotazamia bado. Lakini tosheka na hichi kwanza, ndio hicho kingine kichi. Amen. Haleluya. Maana kuna watu walikuwa wagonjwa hapa, si ndio? Wamepona. Kuna watu walikuwa washarati sana, lakini leo mtajie hapendi. Kwanza wale wanaochafua wao ndio washarati namba 1. Kama kuna watu ambao manake huwezi kuongelea kitu ambacho wewe hukijui. Wewe utaongeleaje kitu ambacho wewe hukijui? Hata mtu akikwambia huyu devil worship yeye anajua njia. Wewe ndio umenishika mkono ukaenda na wewe. Oh, nimeota sijui ni nini. Wewe hizo ndoto tulikuwa na wewe. Sometimes usibabaishwe na hizi. Saizi hatuna uokovu wa kishamba. Eh? Unasikia wamama? Hatuna uokovu wa kishamba wa kuregeshwa nyuma na vineno vineno vya watu.
Sisi tuna focus pale Yesu alisema ameenda kutuandalia makao. Tunatafuta mbingu, hatutafuti masifa ya dunia. Tunatafuta ufalme wa Bwana, hatutafuti ufalme wa dunia. Wewe kama unahitaji kusifiwa na watu, nenda feri ukajitangaze, simama masokoni.
Amen.
Sisi hatuna haja na sifa za watu. Haja yetu ni kumtafuta Yesu aliye hai. Haja yetu ni kumuona Mungu akitupatia afya. Haja yetu ni kumuona Mungu anatupatia chakula. Haja yetu ni kumuona Mungu anatupatia mavazi. Haja yetu ni kumuona Mungu anatulinda. Haja yetu ni kumuona Mungu anatupigania.
Na baada ya vita tukaone mbingu. Wewe kama unang'ang'ana na vitu vya dunia, ng'ang'ana navyo.
Hata waliong'ang'ana navyo waliviwacha, waliviwacha hapa hapa na wakashikwa, na waliposhikwa walisaulika. Kwa hivyo ongea, hata hayo maneno unayoongea utasaulika tu. We choroga, hata kwa uchawi wako utasaulika tu. We pambana na ubaya, ubaya wako utasaulika tu.
Amen. Unafikiri tulipewa huduma za kubembelezana watu? Wewe unajua John mahali alitoka wewe? Ulikuweko gerezani unakuja kuongea ulikuweko? Mungu akinitoa gerezani. Ulikuwa wewe? Alafu unaongea nini? Alafu kia kushangaza mtu anaongea ujinga. Ati Mungu unayemwamini wewe, unayemuomba wewe, akuongoze kanisa baya. Ati basi wewe si Mungu huyo. Amen. Yaani Mungu hana akili akuongoze kanisa baya. Alafu unasema Mungu unamwamini. Unamwamini Mungu akupeleke kwa pasta mbaya? Mbona kukutolea unabii mwanangu usiende? Unacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ukikaa chini jiulize, ukienda chooni unakunywa maji namna gani? Kwa sababu wewe usipojua kala ya tabia yako, hautajua hata kesho yako ikutendaje. Mwenendo mzuri ni kujiangalia, hivi mimi na Yesu wangu tukoje? Wachana na mambo ya nani. Hata kuna watu mlienda maandamano mkasema baba baba, sasa baba yuko kwa serikali na akachukua kina John. Na wewe ulikuwa unaongea. Na wakina John anasema mimi siwezi kuingia katika serikali ya Ruto. Na sasa yuko wapi? Na akachaguliwa kwa nani? Waziri. Wewe angalia wewe. Wewe ni waziri wa nani? Wewe umbea. Tulikuwa wambea sana kuliko wewe. Ametutengeneza na kwambia. Wewe unaiga photocopy. Ulikuwa washarati, wewe unaiga. Ulikuwa na wake wengi sana. Umepata tamu moja na hujui kama ni wako. Amen. Yesu ametutengeneza. Si Praise ulikuwaje? Uliza kina Benia. Kuna wamama walikuwa mastaa. Kuna mama alikuwa yani yeye mwenyewe ndiye aseme sitaki. Wewe saa hizi ndio una nani? Umechelewa bana. Hii miaka ya sasa hata vijana hamuenjoy.
Wazee walienjoy kitambo. Huu ni mwaka kukaa ndani ya Yesu, maana ukicheza unakufa.
Saa hizi vijana nyinyi okokeni. Maana ukicheza unakufa. Hii miaka yenu ni mibaya. Hii enzi zenu ni mbaya. Watu walitesa, kulikuwa kuna nini wala nini. Wewe unakula. Unafikiri enzi zetu kulikuwa na mgoka? Tunakuangalia, unajifanya original. Ati yaani kuna watu wengine yani sijui umezaliwa na akili gani. Unafikiri sisi ni watu wa kujibizana mitandaoni? Sikia sikio lako na ujiambie wewe ni mjinga. Na unaongea na mpumbavu yule unaoshirikiana naye. Si maandiko yanasema hivyo? Mlisoma kitabu gani? Hebu aende akasome, msindikiza hizo. Na uambie wao wenzako ambao hawako leo, wapelekee ujumbe. Hata ina haja wapelekee, tunawapelekea kwa hii. Maana kila adui anakufuatilia kwa mtandao, hata akikublock. Hata akikublock, mimi sina haja kublock, kublock kwa nini na nataka uone? Mbona nikublock? Nataka uone. Watoto wangu nyinyi blockini, lakini mimi wacha wasiblock. Amen. Kwa nini nikublock na mimi nataka uone? Alafu kila adui, wewe angalia hata uliyeachana na yeye, si ndio? Akienda tu kwa mtandao, Mpaka nataka kujua umeandika nini na umeweka nini. Na amekublock lakini ana search kisiri. Na kuna mitandao mingine hata ukiangalia tunakujua, hata kama hutaki kujua, tunakujua mpaka umeangalia. Sisi tumeokoka. Nakwambia hivi, hapa kuna watu wana akili zao. Kuna wamama wana akili zao. Kuna wazee wana akili zao. Ibada za utoto utoto sisi hatuna, na hatuna desturi hizo. Tunataka kwenda mbinguni.
Tunataka kwenda kulakiwa na Bwana. Tunataka kwenda kumuona Yesu. Tunataka kumuona Ibrahimu baba yetu wa amani. Tunataka kwenda kuona Isaka. Tunataka kwenda kuona Yakobo. Tunataka kwenda kuona Yusufu. Tunataka kwenda kuona Musa.
Wewe kama makao yako ni hapa, ng'ang'ana na vitu vya hapa. Kuwa na mdomo hapa, sisi tuna mdomo wa kwenda mbinguni.
Kuwa na akili za hapa, sisi tuna akili za kumtafuta Mungu. Wewe kuwa na bidii ya kuchafua watu mitandaoni, sisi tuna bidii ya kumtafuta Masihi. Haleluya! Walitafutao kwa bidii na kuhakikishia mtoto wangu, usitafute ubaya kwa watu, usitafute maneno kwa watu, tafuta Mungu. Hata huyo jirani aliyekutafuta kwa hiyo nyumba unaoishi, au watu walio majirani wa kule mahali ulikozaliwa, achana na wao. Ukitaka kujenga mradi wako, wewe jenga mama, wewe endelea, wacha ongee, hii nyumba haitaiva, lakini kwa uwezo wa Bwana itaiva hiyo nyumba, itaiva hiyo nyumba. Hawa watoto watasoma kwa uwezo wa Bwana, watoto watasoma, watoto watasoma. Hata huyu mama hatafanikiwa, kwa uwezo wa Bwana huyu mama atafanikiwa. Hatung'ang'aniki vitu vya duniani, tunang'ang'anikia ufalme wa Baba. Kama una uokovu feki, kama manabii feki, kama mapasta feki, wewe ni mmoja wapo. Kama wokovu wako ni feki, yani unaenda unaijaza kanisa ijae.
Tunatafuta Yesu Kristo aliye hai. Hatuna haja na watu wanaokufa. Tuna haja na Mungu aliye hai. Hata mimi ninakuongoza. Kama unakuja hapa kwa sababu yangu, Jumapili nisikuone hapa. Utoke. Wewe ni mtu mbaya. Unanipatia utukufu kwani mimi ni Mungu? Kama unakuja hapa kwa sababu yangu, si kwa sababu ya Yesu, sikuone Jumapili. Uende. Hata kama unataka mapenzi na mimi hapa, uwe ni mama, uwe ni msichana, utoke na uende. Unajua wengine wanakuja kanisani wanasema namuombea huyo pastor wapi? Kwenda kabisa wewe, una roho mbaya. Unataka kuniua mimi mtoto wa watu? Yaani wewe mwizi unataka kunimaliza. Yaani umekuwa mkoro na unanipangia mimi. Tena nakupangia nimpate, unifanye nini? Uniue. Toke hapa na usije. Nimekwambia maana utafuti Yesu na wewe umepotea. Na mimi sitaki kuua nafsi ya mtu hapa. Sikuitwa ninuue nafsi za watu.
Nimeitwa nibariki nafsi za watu na nisiendue na siende mbinguni kwa Baba, siende mbinguni kwa Jehova, siende mbinguni kwa Masia.
Wewe ona kile naongea ni ujinga, lakini nakwambia kitu cha maana. Usikilete tu hapa kikomo kikomo. Kama haumtafuti Mungu hapa,
Utoke. Kama unamtafuta Yesu hapa, nakwambia nisalimie high five, high five, high five, high five. Kama unamtafuta Yesu nisalimie high five, high five, high five, high five.
hebu shikilia mkono wako hivi. Wapige picha vizuri. Kaa huko pembeni ama ukae huko.
In Jesus name. Pokea katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Sema na receive. Na receive. Napokea. Napokea. Asante.
Amen. Tengenezeni video zingine. Hiyo haijatosha. Acha kutengeneza video na siku sina sura hapo.
Tengeneza video ambayo niko na sura. Una hata kama siku hizi kuna zile photo, sijui zinaitwa photo gani? Zile ambazo zinabadilisha inakuwa sura ya mtu. Hata kuna wengine wamejibadilisha huko kwa nani? Anakaa kama viragoguzi. Badilisha hiyo photo ionekane kama mimi. Wacha kuweka video vingine vya jingo jingo. Haina haja waekee ngoma hao, wana ngoma zao huko kwa nani. Hakuna ngoma ambao hawaijui za dunia wanazijua, za Kristo wanazijua. Amen. Sasa kama una roho mbaya usimtolee Mungu. Usifikiri niko hapa kwa sababu ya sadaka. Wewe ulinipatia huduma wewe wakati huo ulikuwa uko wapi ukanitolea? Yaani una roho mbaya alafu unatoa sadaka. Biblia inakwambia kutii ni bora kuliko dhabihu. Wewe bana takasika moyo wako ukitoa sadaka sitaki ukose kubarikiwa alafu nilaumu mimi. Mimi sitaki lawama za wanadamu. Aliyeniajiri kazi anajua. Aliyenipatia hii huduma hii anajua. Sisi ni waajiriwa wa Bwana na sisi ni mawakili wa Bwana. Kwa hivyo wewe hata huwezi kufai kunihukumu, hata sio wewe ulinipatia huduma. Unanijua mafuta, unajua mafuta yaliyo ndani yako. Amen. Si ni sawa? Sisi tunataka tuokoke. Wacha ule uokovu wa kubembelezana huku ndani ndani, ati umbea kanisani, ugonganishi kanisani, sijui nini nini kanisani, ati vijana kanisani, kutongozana kanisani. Mimi nikikupata na kutoa. Ufiakati hapa. Mchezo uchafue kanisa, uchafue madhabahu. Kama umezoea kuchafua mapasta wengine, sio mimi. Unajua mmezoesha mapasta vibaya. Nyinyi ndio mnafanya mapasta unatajwa vibaya. Nitawatolea mfano very soon. Wewe tulia. Mimi sitaki mchezo. Hii huduma ya Mungu unaichezea. Hata mahali niliitwa Mungu huko wewe. Ulisikia tu Jerusalem Jerusalem ukakuja. Una shida zako hapo umeparara. Yaani imagine wazee, hata saa zingine ule Pastor Nganga huwa anaongea ukweli. Yaani unaweza saidia mtu kamuombea. Hata kuna wengine hapa walitoka hapa, hata walikuwa hawajui Mungu ni nini. Unawafunza na kuwafungia, imagine. Mpaka mtu anakuja kushuhudia kama sio huyo pasta, kama sio huyo baba, kama sio huyo nisingekuwa hapa nilipo leo. Kesho huyo baba ni mbaya, huyo baba ni mbaya. Kweli wavutaji bangi si lazima mtu akuvute bangi. Kuna bangi walizozaliwa nazo. Unagonganishwa na watu na washirika hapa, mtu fulani mchawi, mtu fulani. Maana ya amri kubwa ni upendo. Tunafaa tuwe na upendo wa Yesu Kristo. Upendo wa makanisani siku hizi hakuna. Watu hawana hofu na Mungu. Watu hawaogopi baba wa kiroho. Wanamuongelea vile wanataka. Lakini hilo jina baba la kiroho linaweza kukulani vibaya sana. Kama hujawahi jua, ni mbaya sana. Linaweza kukulani bila kukutamkia laana. Unaweza kuteseka bila kukutamkia mateso. Maana yeye amepewa roho ya kuvumilia. Unaona wewe mwenzako umekaa na yeye, mnafaa tupendane. Lakini wewe humpendi. Inuka unataka awe chini. Shida iliyo nayo ni nguvu, ni wivu. Wivu. Ukija kuona mtu anaongelea mtu vibaya, wivu. Amejaribu vitu vyake vimeshindikana. Na yeye alikuwa anahitaji. Sasa akaona huyu anaendelea kunipita. Wivu ni mbaya. Na kama kuna mtu mbaya duniani, wivu ndo unaleta uchawi. Nilikwambia uchawi, tazama mtu anavyoongea, tazama mtu alivyo na wivu. Hapa ndani tunguri iko ndani ya roho, tena kubwa, ile ya kivuli lile. Aliye anatembea na tunguri ya kivuli ni ile ya kuua watu. Sasa unaona mtu anamrushia maneno ya kuua. Unafikiri unaweza kuua Yerusalemu? Hili kanisa si langu, kanisa ni la Yesu. Na siku za mwisho anakuja kuchukua kanisa lake. Sasa wewe endelea.
Amen.
Kama kuna pasta na kanisa lake, mimi sina kanisa. Hata mimi nimekuja kutumika hapa. Amen. Kwa sababu Yesu ametupatia hii madhabahu. Na kama kuna pasta anasema ni kanisa lake, kanisa ni la Yesu. Na sisi tunapoungana tumekuwa makanisa ya Yesu. Maana kila mmoja ana hekalu lake. Kama hekalu lako ni safi, hekalu lako ni jichafu, ndio maana unachafua ya wengine. Sisi hatutachafuka huko. Hata tumehubiriwa leo, usifungiwe nira na watu wasio. Hata wewe usifungiwe nira kama sisi ni wabaya. Kaa hapo kwa nyumba, omba.
Nyumba yako ni takatifu, maana anaishi hapo ni mtakatifu. Mpaka malazi yako ni matakatifu. Hata hizo nguo zako ni mtakatifu. Hata huo mswaki wako. Lakini sisi ni wachafu. Lakini afadhali, maana tunategemea damu ya Yesu ituoshe. Afadhali wewe mwenzangu ulipata utakatifu. Sisi tunauomba kutoka kwa Mungu. Na Mungu anasema hakuna mwanadamu aliye takatifu pasipo kupitia kwake. Kwa hivyo sisi tunapitia kwa Yesu wenzako. Wewe mwenzako, wewe ulipita kwa Yesu. Endelea. Tutapatana huko mbinguni. Sisi tunapitia kwa Yesu maana anasema hakuna njia nyingine pasipo yeye. Sisi tukikosea tunamwambia Mungu tu. Usishindane na watu wengine. Asifiwe Mwokozi. So wacha tumtolee Mungu dhabihu iliyo safi. Wewe achana na watu, toa vile wewe roho yako inataka. Toa vile roho yako inataka. Toa fungu lako la kumi safi, toa sadaka yako safi, kama ni shukrani yako safi. Toa safi, kila kitu kiwe safi. Alafu ubarikiwe mpaka huyo adui ashangae mpaka uje mwajiri kazi. Mimi naamini kabisa kwa jina la Yesu Kristo, kama sio wewe utaajiriwa kazi na hao watu na wachafua jina,
mtoto wako atakuja kuajiriwa kazi na hao.
Hata wacha nitoe dhabihu kwanza, hata sitaki kuongelea tena. Hata mimi ninatoa. Unaona mimi peke yangu ndo sitoa. Wewe hata unaweza kosa kutoa. Unafikiria tu ni pastor watu. Mimi natoa. Na tukitoa tunatembelea mayatima na wale wazee wale wajane kule waliachwa na wale wazee ambao kule Juda. Na tunaenda kuwafulia nguo, na ni pastor. Tunaenda kuwafulia nguo na tunawanyoa. Wewe ni umbea na nikikwambia, na ndio maana tunakuwa waombezi wa kuruka makanisa, mapasta haya kila mahali ukifika. Kwa mfano pasta fulani wa hivi na hivi, huyo ni mzuri kweli? Ah, ni mbaya, anataka ushiriki. Na wewe ukifika pale, watu sasa. Kesho kwingine,
Na mfano, sasa hivi na hivi, ni mbaya.
Tunaendelea hivyo. Ona kama utakuwa. Ona kama utakuwa. Utakuwa shutu shutu. Shutu shutu. Kule kwetu mchungaji wa mbuzi huwa anakuwa mashua mashua. Unajua mashua mashua? Yaani mundia mundia hivi. Yaani hakui maana analishia pale, analishia pale, analishia. Sasa zile afadhali ulishe mahali pamoja. Unasutua na mashuzi ya ng'ombe, ng'ombe za kule, ng'ombe za. Sasa akili yako unapenda kosa zinaona ukikosa maji unakunywa mikojo ya ng'ombe. Sasa kwa nini usikue madia madia? Mashua mashua. Hata wewe huwezi kuajiri mfanyikazi mtoto wako mkazi wa mguu. Unaona vile mama una akili. Kuna watu nitakupatia wafanyikazi kama una mbuzi huko, nitakupatia watu wanafaa wachunge mbuzi. Maana wewe huwezi kuajiri mtoto wako kama unamjua yuko shamba. Kuna watoto wengine hapa nitawatoa waende wakalishi hizo mbuzi. Una ng'ombe huko eh? Hata msiokali niambia kuna ng'ombe, nitampelekea. Wachungaji, si wewe ni mchungaji, kahubirie hizo. Uone vile ukikuja alafu utakutoa hiyo mapepo ya ng'ombe na mbuzi. Amen. Unajua mimi nataka watu wakomae. Kesho yako ni Mungu. Unajua wewe ukifanikiwa hata kama utanisahau, lakini utanikumbuka kama singekuwa Yerusalemu, hata usinikumbuke mimi, kumbuka kanisa. Kuna Mungu nilimuona. Kuna miujiza ilitendeka. Amen. Kuna watu ambao walikuwa hawajui Yesu. Hata alikuwa hajui pastor ni nini, upastor ni nini. Pastor anaweza kuambia pastor mtu, yaani pastor mchafu akamwambia pastor mwingine akawa mtakatifu. Hata Yesu alisema kwa mfano, shetani anaweza fitini shetani mwenzake. Alafu wewe uliombewa na yeye. Uliombewa na yeye. Basi mtoto wa nyoka ni? Na wewe mimi si babako. Wewe una nyoka mwingine. Wacha tuamini, tushikilie sadaka zetu. Napenda ukomae mtoto wangu. Sio naongea hivyo, mimi ni babako wa kiroho. Kuna mambo mengine hautaongelewa na babako mwingine, ni mimi.